Ni muhimu serikali ilitazame kwa ujumla wake. Tunazuia magari saa 6 kwa sababu ipi?
Ni siku moja tu tangu Spika wa Bunge Dr.
Kwa sababu madereva ni wale wale wanaotuendesha sisi na wanaoendesha yale magari mengine.
Tulia Ackson kuishauri serikali kuhusu swala la kuondoa katazo la mabasi ya abiria kusafiri saa 24, ikiwa ni hivi sasa kwa baadhi ya maeneo kuna ukomo wa saa 6 kamili usiku kusafiri kwa mabasi ya abiria.
Madereva ni wanapitia masomo yale yale. Kama kuna mahali kuna mapungufu tuyafanyie kazi hayo mapungufu. Lakini kuzuia abiria alafu anakaa hapo, alafu gari inaondoka baada ya saa 4.
Hapa ni Magufuli Terminal, yaani kituo kikuu cha mabasi jijini Dar es Salaam, ambapo mabasi yote yanayoenda katika mikoa mbalimbali hapa nchini na yale ambayo yanaenda nje ya nchi huanzia safari zake hapa, na safari hizo zinaanza rasmi majira ya saa 11 mwisho saa 6 usiku badala ya saa 24 kama ambavyo nchi nyingine zinafanya. Hali hii ya kufika mwisho saa 6 usafiri ilikuja kutokana na uwepo wa madai ya changamoto ya usalama pamoja na miundombinu ambayo si rafiki, ambayo kwa namna moja ama nyingine inaweza ikasababisha ajali. Lakini hali hiyo inaweza ikawa tofauti endapo serikali italifanyia kazi ushauri wa Spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson ambao aliutoa hapo jana kuitaka serikali kuruhusu magari yaweze kufanya safari zake saa 24.
Usafirishaji wa masaa 24 utaweza kuinua uchumi wa nchi yetu. Tunaweza pia kuzuia ajali kwa sababu gani? Kipindi cha abiria wengi tunatoa magari kuanzia 400 na kuendelea. Kwa hiyo tukiyafungulia yale mabasi 400 kutoka Dar es Salaam pekee pale Magufuli Terminal kwenda mikoa mingine, unayatoa ndani ya muda mmoja. Kile pia ni chanzo cha ajali. Kwa sababu gani? Kila dereva atakuwa na lengo la kutaka kuwahi sehemu husika kabla ya mwenzake. Tunachoomba na kusisitiza ni madereva kuwa makini.
Tunaomba walifanyie kazi sasa, sio waliweke kwenye mchakato tena. Hatuwezi kuingilia sana utovu wa nidhamu wa mtu, lakini jeshi la polisi mimi naamini linaweza kufuatilia kwa sababu wana hii VTS kujua huyu anaenda vipi, ile inakagua muda wote, wanafahamu. Kama kweli wakiamua kufanya kazi kufuatilia, hata hao ambao wanafanya visivyo usiku watapatikana.
Abiria wanaosafiri kuelekea mikoa mbalimbali nchini na wafanyabiashara wanaunga mkono kusafiri kwa saa 24, lakini wanaangalizo pia.
Mtu anasafiri anajua kabisa kwamba kama atafika mahali siku hiyo hiyo moja. Kwa hata gharama zile zingine za kwenda kulala gesi anaweza akawa zimepunguza kwa upande wa abiria ambao wanakuwa wanasafiri.
Lazima wawepo madereva wa usiku na madereva wa mchana, na wa usiku asiruhusiwe, wa mchana asiruhusiwe kuendesha gari usiku, na wa usiku asiruhusiwe kuendesha gari mchana.
Sasa hii hapa itakachotusaidia sisi kwamba magari kwanza yatakuwa yanatengenezwa kama ilivyokuwa zamani. Gari linatembea usiku, likifika kule asubuhi linakwenda gereji, zinaangaliwa kama kuna sehemu kuna tatizo, kitu fulani kimeharibika, anakwenda dukani ananunua, linatengenezwa, linafanywa service, jioni saa 8 saa 9 lishatoka, linaenda kupaki tena stendi, linapakia abiria, jioni saa 11 12 linaanza safari, linaondoka zake.
Ramadhani Ng'anzi ni kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani nchini.
Na maeneo korofi ambayo yana mapori najua yanahitaji ulinzi maalum. Kwa hiyo tutakaa tuangalie tutadeploy au tutaweka askari kiasi gani, magari ya doria yatatakiwa kiasi gani, ili mradi tutafanya assessment au tathmini ya kuangalia mazingira ya wakati ule, wakati serikali inapiga marufuku, na sasa kama mazingira ya zamani yale yameondoka, basi tutakuwa hatuna mashaka kutekeleza ushauri wa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hii sio mara ya kwanza serikali kupewa ushauri wa mabasi kufanya safari zake kwa saa 24, lakini utekelezaji wake umekuwa na kigugumizi katika baadhi ya maeneo nchini. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.